Tayib. Ama kuhusiana na swali la ndugu yetu hapa au dada yetu, Allah mbarik na mlipe kheri, kwamba je, kuenda kwenye jimai kabla ya kujitoharisha hedhi inafaa? Na kama haifai kuna hukumu gani? Ambapo utaenda kwenye jimai period imeisha lakini haujajitoharisha. Swali zuri. Ametoa maelezo Imamu Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Mughni akasema, fa in inqata'a ad-damu wa qabla al-ghusli fala yahillu wat'uha, kama damu imekatika lakini bado hajaoga, si halali kumwingilia hata taghtasila, mpaka aoge. Kisha akasema qala al-Imamu al-Mundhiri, amesema Imamu Ibn al-Mundhir rahimahullah, hadha kal-ijma', jambo hili ni kama vile wamepatana wanazuoni. Kisha akasema waqala Ahmad ibn Muhammad al-Marwazi rahimahullah, amesema Ahmad ibn Muhammad al-Marwazi Allah mrehemu, wala a'lamu fi hadha khilafan, kuhusu jambo hili sijui khilafu. Na bila shaka hilo ndio lililoishiriwa kwenye Qur'an pale Allah aliposema yasalunaka anil mahidhi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fatuhunna. Allah anasema wanakuuliza kuhusiana na hedhi, waambie hedhi ni uchafu, jitengeni kuwaingia wanawake katika kipindi wako kwenye hedhi, na wala msiwakaribie kufanya nao tendo mpaka wataharike. Watakapojitaharisha sasa hapo ndipo waendeeni pale alipokuamrisheni Allah tabaraka wa taala. Allah akaeka sharti la kuwaendea wanawake baada ya kutoharika kwa masharti mawili. Sharti la kwanza watoharike, sharti la pili waoge. Wallahu a'lam. Ingawa pia ipo kauli ya baadhi ya wanazuoni, wameenda, hii ni kauli ya jumhur, yani kundi kubwa la wanazuoni rahimahumullah. Ni kauli ya madhehebu ya Imamu Shafi'i, madhehebu ya Imamu Ahmad, madhehebu ya Imamu Malik, Allah warehemu. Lakini kauli ya madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, wao wanasema kwamba maadamu ametoharika, damu haitoki ya hedhi, inafaa kumwendea hata kabla hajaoga, Wao wameenda hivyo na Allah anajua zaidi kuhusu jambo hilo. Ama kauli ya wale wa mwanzo waliosema haifai na iko karibu zaidi kauli ile na usawa, wao wameona kwamba, wengi wao wameona kwamba ikitokea mwanaume amefanya kitendo hicho na mkewe baada ya kutoharika hedhi lakini kabla hajaoga, wengi wao wamesema hakuna, wanapata tu dhambi lakini hakuna kafara wala hukumu yoyote juu yao baada ya hapo zaidi ya kwamba watubie. Lakini wapo baadhi ya wanazuoni waliosema wanafanya kafara, lakini kauli sahihi ni kwamba wanatubia tu, wallahu a'lam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu, na wewe Allah akubariki na akupende kama ulivyotupenda kwa ajili yake, akujalie uwe katika waja wake wema. Kadhalika Allah akupe kizazi chema, akuingize wewe peponi, wazazi wako na kizazi chako pamoja na wale uwapendao na Waislamu wote kwa ujumla. Na Allah akubariki katika maisha haya ya dunia na kesho akhera.